Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanaume aliyekuwa huyu ni Sheikh Abdulrazak Salum aliyekuwa mwanaume wa Diva the Boss. Au unaweza ukamuita kama ambavyo Zari Boss Lady Zari, kama ambavyo Mange Kimambi waga anapenda kumuita eti mganga. So mganga, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mganga mwanaume wa kwake aliyekuwa mwanaume wa kwake Diva the Boss. Sasa hapa bwana, huyu jamaa yupo katika mahusiano mapya na kibinti fulani hivi kidogo. Anadai hiki kibinti bwana kinamheshimu, kinampenda na vitu kama hivyo. So yuko katika mahusiano mapya. Sasa Mange Kimambi kaposti hapa picha ya huyu jamaa Sheikh Abdulrazak Salum akiwa na huyu mwanamke wake mpya, kibinti chake kidogo, kwa sababu Sheikh Abdulrazak anasema kule kwa Diva the Boss alikuwa ni kwa bibi. Alikuwa ni kwa bibi na alikuwa amempa tu msaada. Anasema kwamba kuna watu Sheikh Abdulrazak anasema kwamba kuna watu walikuwa hawana ndoto ya kuolewa. Kuna watu wangezeka bila kuingia kwenye ndoa. Yeye anatoa kama msaada lakini hawampi fadhila zake. Unaona bwana. Kwa hivyo Sheikh anasema kule alikuwa ni kwa bibi, lakini sasa hivi kajipata, amepata kabinti kadogo kadogo na nini, sio mabibi kama ambavyo Diva the Boss alivyo. Sasa Mange Kimambi anasema mganga wa Diva achafua hali ya hewa. Anasema ushahidi wa video zipo, amechafua hali ya hewa, ushahidi wa video zipo. Sasa watu wanasema hawa watu wanavujisha video mbalimbali ili kuweza kutrend, kwa sababu wanajua zikifika kwa Mange Kimambi, Mange Kimambi ataposti alafu atatrend. Kuna wengine wanasema kwamba jamani, hani hapa Mange Kimambi Diva the Boss anaweza kuja kucomment hapa leo na kukuita shogangu kwa sababu unamuumbua au umemuumbua Sheikh Abdulrazak Salum, kwa sababu sasa hivi kuna vita kati ya Mange, kati ya Diva pamoja na huyu mwanaume wake aliyekuwa mwanaume wake, na vita ni kwamba Diva the Boss analalamika, anadai huyu jamaa anamzungumzia sana kwenye interview zake. So Diva hataki hilo kitu, hataki kabisa Sheikh Abdulrazak amzungumzie. Yani Sheikh ni kama na Diva anaona ni kama Sheikh anataka kutrendi au ana trendi mjini kupitia jina la Diva. Sasa Diva hataki hicho kitu, anataka Sheikh asiwe anamuongelea kwenye nanili zake, kwenye interview zake. Ndio maana huyu hapa anasema kwa vile Mange Kimambi kasema Sheikh akachafua hali ya hewa, basi Diva the Boss leo anaweza akaja na kusema kwamba da Mange Kimambi shogangu nakupenda sana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema sio shoga yake, siku hizi anamuita my dear sister. Huyu akaja akasema umemaliza. Kwa sababu kwamba sema huyu kaka wanawake anaowapata wa kudeti nao nina uhakika akili zao hazipo sawa. Huyu akaja akasema kwamba mimi pia nahisi hawajazaliwa na mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba isee, nimecheka kweli kama chizi, kwa sababu kwamba your value is too small. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Diva the Boss pia hana akili, kwa sababu kwamba kwa nini hawa wanawake ndio akili zao zisiwe sawa na sio mwanaume, kwa sababu kwamba kwa nini usiseme mwanaume akili zake hazipo sawa. Anasema kwamba kitamea au usicho kwamba kitemea lao anaonyesha kwamba labda kitanda usicholalia huwezi kujua kuguni wake kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba yeye ndio akili haziko sawa huyo mwanaume na sio wanawake wake. Kwa sababu kwamba kesho usije kulia kwenye media kama Diva the Boss kwa ajili ya penzi la mganga. Yakaja akasema janume lenyewe fagio la chooni. Yakaja akasema shida wavivu wa kufikiria, ndio maana wanajikuta wako kwenye mahusiano na mganga.
Yakaja akasema una akili sana wewe, kwa sababu kwamba jamaa kila siku anachafua tu hali za hewa. Yakaja akasema huenda ana create story anauza ili apate kutrendi, maana anapenda sana kutrendi. Yakaja akasema anapenda maarufu na kashaupata. Yakaja akasema kwamba halafu hawa watu maarufu kuna namna wanatengeneza content iuzwe kwa Mange Kimambi ili wapate pesa ya kodi. Yakaja akasema akili kubwa mtu wangu, mjini pagumu. Sasa kwamba kwa kweli ukiwa na jina utake mwenyewe kulala njaa. Yakaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba uzuri Mange Kimambi kwamba humuuzii kama hakuna ushahidi wa kutosha, na pakiwa na pungufu lolote tu pia waga anasema. Yakaja akasema tena huyo mganga fact kabisa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nimelipia app kila siku nalalamika. Okay. Huyo akaja akasema huyo binti ana kazi kwa kweli, namsikitikia sana. Unaendaje kuolewa na mtu ambaye kichwa chake kibovu? Watu wanamsema mwanamke mpya wa mganga. Akaja akasema huyu jamaa anaitwaje Insta? Wakamtagi hapa Shabrazak Salum. Kwa sababu kwamba wambea wangu mpo. Yakaja akasema eti mganga wa Diva, ila Mange Kimambi jamani, kumekucha na makuchake, hatuna muda sie, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa sababu kwamba kwa nini Diva lakini? Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi mkorofi sana, mbona mganga wa Diva? Kwa sababu kwamba ila Mange mchokozi, kwa nini unatumia jina la mganga wa Diva? Nimecheka. Yakaja akasema Mange itakuwa unamtaka huyu jamaa, maana sio kwa kumfuatilia huko aisee. Inawezekana ndiyo jamaa aliyekutoa bikra, unamuandama sana kaka wa watu. Itoshe kusema inatosha. Kwa sababu kwamba kwa nini anaitwa mganga wa Diva? Sema imeendana sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi njoo posti hiyo habari. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mchokozi kweli. Kwa nini usimuite jina lake?
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.